Lini uligundua kama una changamoto hii?
Kwa sasa ni kama mwezi hivi umepita tangia nipime.
Huko nyuma ulikuwa na kawaida ya kupima?
Ndio, mara ya mwisho kabla ya huu mwezi kupita ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka jana.
Ndio ulikuwa na kawaida ya kupita.
Kwa kawaida ya kupima kwa mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa 11, baada ya hapo sikupima tena.
Hukupima tena. Mtu uliokutana naye hukupima naye?
Hapana, sikupima naye.
Kwa nini?
Alikuwa ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana.
Mm-hmm.
Hakuwahi kuniweka wazi kuhusiana na hicho kitu, na mpaka sasa hivi pia sijui kama nilipata kwake au la.
Hujui kama ulipata kwake au la. Mnakaa mbali na huyo mtu?
Tunakaa mbali, yeye yupo mkoani. Kaajiriwa huko, mimi pia nipo huko.
Mm-hmm. Lakini hujamwambia chochote?
Sijamwambia chochote kuhusiana na hili swala kwa sababu mimi pia tangia nimefahamu mwezi tu umepita.
Kesho au Jumanne ungekuwa na nafasi ungekuja tukaflash tukamaliza.
Jumanne.
Au Jumatatu. Lakini siku nzuri kidogo Jumanne inakuwa haina msongamano sana.
Okay, muda gani?
Asubuhi tu saa 2. Saa 2, 2:30, 3.
Sawa, nitajitahidi nitafika mapema.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijawahi pima grupu la damu.
Ni vizuri kujua, inasaidia haraka kujua nini cha kufanya.
Nitalifanyia hilo kutoka kazi hapa nitapitia dispensary nipate